Naam, mtazamaji wa Bongo 9, karibu tena kwenye channel yako pendwa kabisa ya Bongo 9. Na leo mezani kwetu basi tumeweza kuandalia bonge moja la exclusive ambalo linamhusu Dickson Job The Shark. E bona, leo mezani kwetu kuna za ndani kabisa ambazo zinamhusu Dickson Job. Lakini kabla tujaendelea, mpenzi mtazamaji, ningependa nikuombe uweze kusubscribe channel yetu, lakini uweze kukaa nami mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kimempata Dickson Job BBD The Shark, bonge moja la beki ambalo Tanzania tumebarikiwa kuwa nalo. E bwana, nadhani wote tunafahamu ya kwamba Dickson Job ameweza kuumia kwenye mechi ya watani wa jadi. Dakika za mwanzo kabisa aliweza kupata majeraha na nafasi yake iliweza kuzibwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini kitu kingine cha kuongezea ni kwamba Dickson Job atakaa nje takribani miezi miwili. Yaani jeraha lake limekuwa ni kubwa na atakaa nje kwenye jeraha takribani miezi miwili, yani kuanzia mwezi huu wa tatu mpaka mwezi wa tano Mei mwaka 2026 ndio Dickson Job atapona. Sasa hiyo sio kesi na kila mtu anaijua, lakini za ndani sana ambazo sisi kama Bongo 9, sisi kama kituo chenu cha habari tumeweza kupata ni kwamba Dickson Job kuna baadhi ya watu ambao wanamfanyia fitna, kuna baadhi ya watu ambao wanamfanyia figisu. Yani kiufupi, kuumia kwa Dickson Job ni Dickson Job ameweza kupigwa misumari na wachezaji wenzie, na moja kati ya watu ambao wanahusisha sana na kumpiga misumari Dickson Job ni Bakari Nondo Mwamnyeto, kwa sababu hivi tunavyozungumza Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa anaanzia nje na Dickson Job pamoja na Ibra Bacca walikuwa ni watu ambao ni regular starter, wanaanza kwenye match tofauti tofauti. Sasa hicho kitu kimekuwa akimfurahisha Bakari Nondo Mwamnyeto, na Bakari Nondo Mwamnyeto ameamua kuweza kumpiga misumari Dickson Job, na maskini ya Mungu Dickson Job hivi tunavyozungumza ni majeruhi na majeraha yake yanaweza kupona baada ya miezi miwili, yani mpaka mwezi wa tano mwaka huu 2025. Bwana, sisi mashabiki wa Yanga tungemwombea sana Dickson Job ili aweze kupona, lakini kama ambavyo tunafahamu mipira na uchawi ni vitu ambavyo ni vigumu sana kuvitenganisha. Wachezaji wengi wamekuwa wakirogana na kitu mkuta Dickson Job kimewakuta wachezaji wengi sana ambao wamekuja kucheza hapa Tanzania. Utakuta mchezaji anakuja hapa Tanzania akiwa mzuri, lakini anafika hapa kiwango chake kinakuwa kibovu na mwisho wa siku anaumia na kuweza kuondoka hapa nchini Tanzania. Tuna mifano mingi sana iliyopo hai. Kwa mfano kijana mdogo kabisa Peter Banda aliyekuwa anachezea Simba, lakini pia kuna bwana mdogo mwingine Moses Phiri na yeye aliweza kuja na kupiga misumari na kuumia. Kwa hivyo swala la kupigana misumari hapa Tanzania limekuwa kama ni suala la kawaida. Watu wengi wamekuwa wakiwapiga misumari wenzao ili wao waweze kucheza na mwisho wa siku wenzao washindwe kucheza. E bwana, hichi ndio kitu ambacho Dickson Job wameweza kumfanyia wenzie. Bakari Nondo Mwamnyeto amefanya unyama, amempiga misumari, lakini hizi habari ni habari ambazo ni za ndani kabisa, yaani huwezi kuzipata mahali popote zaidi ya hapa Bongo 9. Sidhani kama kuna media yoyote ambayo inaweza kuzungumza habari kama hizi, lakini sisi kama Bongo 9, sisi ambao tunafuatilia tumeweza kupata hizi kodi na tumeamua tukuletee wewe mpenzi mtazamaji wetu ili ujue ya kwamba Dickson Job bonge moja la beki kwa taifa na kwenye timu ya Yanga, beki ambaye amekuwa na akili nyingi, anaruka hewani japokuwa ni mfupi, na amekuwa ni beki ambaye kiufupi amekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye masuala mazima ya ulinzi katika klabu yake ambayo anachezea, klabu ya Yanga na timu ya taifa kwa ujumla. Lakini ndio hivyo yamemkuta ndugu yetu Dickson Job BBD, ameweza kupigwa misumari ya kutosha na hatimaye akashindwa kucheza mpira kwenye ile dabi, na mwisho wa siku akakaa miezi miwili nje kwa maumivu ya mguu, na kuna baadhi ya picha zimeweza kuonekana akiwa amefungwa mabandeji mengi na anashindwa kutembea bila msaada wa magongo. Kutokea mwanzo mpaka mwisho wa hii video ulikuwa nami presenter wako wa siku zote Richmo TZ. Mpaka wakati mwingine kwenye mambo mazuri mazuri kama haya. Lakini kabla sijaondoka, nipende kukukumbusha mpenzi mtazamaji wangu uweze kusubscribe channel yetu ya Bongo 9, lakini pia uweze kulike, kushare na kucomment kwenye hii video. Mpaka wakati mwingine, bye.